Wanafunzi wa idara ya mawasiliano kwa umma kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro leo hii wamefanya zoezi la upandaji wa miti katika bwawa la Mindu liliopo mkoani humo, ikiwa ni moja ya jitihada ya utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Akizungumza mmoja wa maafisa wa ndaki hiyo ya WAMI Mto Ruvu.
Nangu Ngusa Makula ni afisa kidakio cha Ngerengere, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Leo tumepata ugeni wa wanafunzi 50 wa chuo cha Waislamu Morogoro MUM. Ugeni huu mahususi hao wanafunzi wamekuja kwa ajili ya kupanda miti katika eneo la hifadhi ya bwawa la Mindu. Hasa kubwa wamewiwa na lengo la kuhifadhi na kutunza chanzo hiki cha maji cha bwawa la Mindu ili kuongeza ubora wa maji na kutunza mazingira ya bwawa la Mindu. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu pamoja na kidakio chetu cha Ngerengere tumewapa ushirikiano wa kutosha, ambapo tumepanda nao miche 500 katika eneo ila hapo nyuma mnaloliona. Kuna eneo ambalo lilikuwa limeunguzwa na moto na wananchi, tumeweza kupanda miche 500. Lakini pia tunatoa rai na kwa wananchi wote na wadau wengine wote ndani ya mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro kutunza vyanzo vya maji na mazingira, na pia tunapokea ugeni wowote wa kampeni za upandaji miti pamoja na kutunza mazingira.
Pia miongoni mwa wanafunzi hao wametoa shukrani zao kwa kusema wamejifunza mambo mengi sana. Pia
Kwa majina naitwa Juma Saidi Liamkweo, ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumekuja hii leo kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu kutokea kitivo cha mawasiliano kwa umma. Lengo la kuja hapa hii leo ilikuwa ni kuja kukamilisha projekti yetu ambayo hasa inahusu utunzaji wa mazingira hasa bwawa la Mindu. Na lengo kwanza vizuri, tumepokelewa vizuri katika eneo hili na wahusika, na pia tumeweza kukamilisha projekti yetu vizuri sana tukishirikiana na viongozi wasimamizi wa MORUWASA na wote.
Mmoja wa wanafunzi hao ameweza kuzungumza kutokana na shughuli hii walioifanya wanafunzi hao, ni upi umuhimu wa kuhifadhi mazingira pamoja na vyanzo vya maji.
Naitwa Rahma Kanyika, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Lengo la kuja hapa bwawa la Mindu ni kupanda miti na kuangalia jinsi ambavyo wanavyoweza kutunza rasilimali zao za hapa mto Mindu. Kwa hiyo tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo swala zima la kuhifadhi maji na jinsi ambavyo maji yanatakiwa yahifadhiwe wakati wa ukame.
Langu jina ni Sadam Saidi na hii ni Mayonso Media.